Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ya mto Kedron kwenye bustani, akaingia huko pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Mafarisayo, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia,
Mwamtafuta nani?
Wakajibu, Yesu akawaambia,
Ndiye mimi.
Naye Yuda aliyemtoa akawa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
Nao wakasema, Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ndiye mimi. Kama mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako alani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Anas, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, Akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi alijulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro,
Je, wewe si mmojawapo wa wanafunzi wake mtu huyu?
yeye anasema,
Si mimi.
wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwapo pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mafaa za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekalu, ambapo Mayahudi wote hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema,
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, kwa nini wanipiga?
Basi Anasi akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia,
Je, hata wewe si mmoja wa wafuasi wake?
yeye akakana akasema,
Si mimi.
mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa ya yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia.
Mimi sikukuona bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi.
Lakini mwenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema,
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
wakajibu wakamwambia, Basi Pilato akawaambia,
Mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia, ili neno la Yesu lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi.
Yesu akajibu,
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu,
Je, Myahudi mimi?
Basi hapo Pilato akamtwaa Yesu, akampiga mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu. Wakaja mbele yake, wakasema, wakampiga makofi. Basi Pilato akatokea tena nje, akawaambia,
Namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake.
Basi Yesu akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawaambia,
Tazameni mtu.
Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona walipiga kelele wakisema, Pilato akawaambia,
Mtwaeni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kisa kwake.
Mayahudi wakajibu,
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo imempasa kufa, kwa sababu amejifanya mwana wa Mungu.
Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu,
Umetoka wapi wewe?
Lakini Yesu hakujibu neno, hakumjibu neno lolote. Basi au akamwambia,
Husemi neno, hujui ya kuwa ninao uwezo wa kukusulubisha na uwezo wa kukufungua.
Yesu akamjibu,
Ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingaliupewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema, Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele, Pilati akawaambia,
Nimsulubishe mfalme wenu.
Makuhani wakuu wakamjibu, Basi ndipo walipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgotha. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilati aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba, iliandikwa: Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilati, Pilati akajibu,
Niliyoandika nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu. Na kanzu ile ilikuwa na mshono, kwa maana na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana,
Tusiipasue, lakini tuipige kura itakuwa ya nani?
Lipate kutimia andiko lisemalo, waligawana mavazi yangu na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake Maria wa Kleofa na Maria Magdalena.
Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake,
Mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Alafu akamwambia mfuasi wake,
Huyu ndiye mama yako.
Na tangu saa ile Yesu mfuasi, na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Na kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema,
Ametimia.
akainamisha kichwa, akatoa roho. Basi Wayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabato, kwa maana siku ile ya Sabato ilikuwa kubwa, wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, na yeye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akachukua mwili wake. Na Nikodemu yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani yake. Ndipo walipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandaliwa Pasaka.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nianze kwa kusema kwamba kanisa ni lile lile, jengo ni lile lile, rangi labda pengine ndio iliyobadilika, kauli mbiu ya mwaka jana imebadilika. Sasa hivi au ya zamani ya mwaka jana ilikuwa Segerea au Roho Mtakatifu, Jubilei Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Na mwaka huu Jubilei, kauli mbiu imeshabadilika kwamba Segerea mpya. Basi na mapadre pengine ni wageni, lakini basi niwaalike wote ambao tangia Ijumaa ya mwaka jana, basi leo tena mmekuja kushuhudia kifo au kuja kumzika tena Kristo. Karibuni sana. Amina. Basi wapendwa, leo tunatafakari juu ya kitu kimoja tu, makosa sita ya Pilato au Pilato. Makosa sita ya Pilato yanaonekana katika maisha yetu ya kila siku na tunayafanya vile vile kama Pilato alivyofanya au alivyotenda. Kosa la kwanza la Pilato, kuwatupia watu lawama watu wengine. Pilato alijua wazi kwamba Yesu hakuwa na kosa, ila akamtoa ahukumiwe. Akawaambia Wayahudi, mtwaeni ninyi kamhukumu kwa sheria yenu. Alikataa au alitaka kujitoa yeye ile lawama.